Guys, kuweza kupata message za mtu wa karibu yako, aidha ni mwanao, ni mpenzi wako ama mtu yoyote, ni rahisi cha kufanya. Nenda katika simu yake angalau kwa dakika zisizopungua 2, ni rahisi sana. Dakika 2 ama 3, twende ukafanye kazi hiyo. Moja, ingia katika application kwanza ya Chrome hapo. Baada ya hapo, hapa juu kwenye Chrome andika, nenda ka search neno, utaandika SPY spy setup, sorry ni hivi spysetup.com. Baada ya hapo tutakwenda kubofya kwenye spysetup.com ili uweze kwenda kufungua. Hakikisha kwamba unawasha data na angalau na MB 1. So baada ya hapo toka enda katika Play Store ya huyo mhusika, enda katika application ya Play Store. Kwenye Play Store yake ikishafunguka, achana na mambo mengine, gusa hapa juu kwenye account yake ama kwenye hii account, alafu scroll njoo hapa sehemu inaitwa Play Protect, iguse, alafu gusa hivi vidoti vya setting hapa juu, nenda ukazime hizi zote kwa kwanza na hii ya chini, alafu tazima na hii ya juu. Baada ya hapo rejelea pale kwenye Chrome. Ukishafika kwenye Chrome, nenda ka download hii spysetup.com. Tutakwenda kuruhusu iweze kudownload. Tukija tuki allow, tunakubali kudownload, ita download. Tuwe sehemu ya download hapa, hii ina download. Umeona iki download inajiita iMusic, kwa inajulikana ni application ya kupigia muziki na vitu vingine, inaitwa iMusic wakati na download. So tutakiwa kudownload hii software hapa katika hiyo simu, tutasubiri imalize ili iweze kwenda ku launch. Hiyo ishamaliza, nitakwenda nita install hii application ambayo nimekwenda ku download ya Spy Setup. Ingawa badili jina inajiita jina lingine. Okay, baada ya kusha ku nani na kwenda kufanya installation. Ukisha install tena badili jina inajiita Update Manager. Inajiita Update Manager. Baada hapo nitakwenda nita open. Ikisha open nitakwenda kutiki hivi kibox cha kwanza, nitatiki kibox cha pili. Ikileta huku kwenda kuifanya admin, nita activate kwa admin, nitagusa cha tatu, nitakwenda kuclick okay. Alafu nitakuja huku nitakwenda kuiwasha hapa, inaitwa Typing Master tena, ina majina kama yote. Kwa hivyo zote hizo ni application hiyo hiyo moja tu. Kuandika email yako ambayo ni active, email ambayo ni active na ipo kwenye simu yako unayoitumia sasa wewe. Utakwenda kuandika email yako ambayo ipo kwenye simu yako unayoitumia sasa hivi. Guys, ukishaandika email yako unakwenda unaicopy. Ukisha copy alafu unaipaste hapa chini tena ile ile email. Hakikisha email ni sahihi na ipo kwenye simu yako, yani ipo active. Baada ya hapo utagusa imeandikwa complete installation. Complete installation unasubiri kwa sekunde kadhaa. Baada ya hapo itakwambia uende uka close. Okay, itakwambia utashapata ujumbe kule. Kwa baada ya hapa hii software kama unaona hapa ni sekunde kadhaa hatutaikuta, itapotea. Wewe mwenyewe hataiona tena, itapotea baada ya sekunde kadhaa hapa katika hii simu. Kwa hiyo kama unakuwa tayari ishapotea. Umeona hapo ishapotea. Kama ishapotea hapo, wewe mpe simu yake sasa. Lakini nakushauri acha data iwake angalau kwa sekunde 5-6, usizime data. Baada ya hapo unakwenda sasa kwenye simu yako. Hapa hii simu unaruhusiwa kumpa, unampa simu yake aondoke kama anaondoka.